Kwa hiyo umo chooni ndio mmehamia au? Mmehamia nyie hamuogopi? Yaani mimi sipendi mipangaji, nitakuja kuipa noti. Yaani mnaambiwa siku zote mjenge, hakunaga baba mwenye gari wala mama mwenye gari. Siku zote kuna mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba. Wewe uogopi? Haya, wenzetu kulikoni tena? Mlihamia huko chooni, chooni mnakaa masaa 3. Mmesikia mnajenga kule, mna undugu na mende. Nyie hamuogopi?
Unajua nini? Ukiingia chooni, umeona? Hata wazungu wanavyosema, yaani chooni ndio sehemu ya kupanga maisha.
Sasa nyinyi mlikuwa mmeenda kukata gogo, mlikuwa mmeenda kuoga, mbona mmeingia wakavu? Au mmeanza kunitilia laana chooni kwangu? Mmeanza kunitilia laana ninyi wandazimu wakubwa. Ehe, mbona mjaoga? Mmetoka wakavu kabisa na maji hamna. Na sijasikia chwa. Mlikuwa mnafanya kitu gani humo?
Mbona unataka nini? Mbona unaongea sana?
Kuongea jadi yangu.
Kwani inakuuma au?
Mimi Mzalamu nakwambia, kuongea jadi yangu Mzalamu, sisi kuongea kwetu hayo ni majaliwa yangu. Wewe uogopi?
Naogopa.
Ah, sasa jamani, sitaki kuongea sana nikaonekana biba uozo domo lake likishafunguka. Mliingia buku kutoka buku, choo changu taki unaama. Nilipeni buku yangu.
Wewe una kichaa, nyumba yenyewe ulisi unakaa unaanza kuongea ujinga.
We koma we.
Unaweza kufanya.
Hivi hapa ndani wewe ulipi kodi?
Nilipe kodi, nilipe kodi kwenye nyumba yangu. Wewe mwendazimu, unajua hata bei ya tofali, unajua hata bei ya mchanga mkuu, mshenzi mkubwa wewe.
Wewe unachekesha, eh? Uone hata aibu mwanamke mzima umevaa dera umekaa hapo kwa ajili ya kuchukua buku buku za watu. Hizo hela hatukupi na hatuna hela.
Mwambie.
Nenda kokote
Unasemaje? Yaani sasa hivi mnatoa vyombo vyenu sasa hivi. Wewe umewekwa ndani tu wewe. Naongea na analipa kodi. Alafu hili vipi linavaa kanga?
Wewe ndio ambaye lipa kodi, sio mimi.
Kwa hiyo wewe unalelewa.
Haya ku.
Nipeni buku yangu, nipeni buku yangu. Ha, nipeni hiyo buku. Tena nimeonea huruma kwa sababu mmeingia wawili mtakiwa mtoe 2000, nimewambia buku. Buku ya kuingia imeshaisha.
Haya, shika hiyo buku kale ugali na dagaa itakusaidia maana maskini una hela wanatetea huruma.
Mshenzi nini wewe? Ni kama kama
Na utaama.
Hey! Huu mwehu ni unihamisha kwenye nyumba yangu. Utaama mwenyewe. Shenzi mkubwa wewe. Na leo nasemaje umeme na ukata. Wote mnashinda giza humu. Mnanichukulia poa eh? Nyumba ya kwangu, nyumba yenyewe ya ulisi hapa. Tupo mandugu karibia 20 tunagombania chumba kimoja. Wewe uogopi? Washenzi wakubwa nyie. Nyie hamuogopi? Na mtaama humu. Yaani niwapangishe, kodi niwavumilie. We, kwa mtu mzima, kwa mtu mzima. Haya, rudi hapa mwenyewe.
Sasa sikiliza kwanza mimi. Bwana nimevana bwana.
We, usitake kunitibua nywele zangu zote zikasimama hapa nilipo. Haya, sheria za humu ndani usijui. Unajisaulisha. Eh?
Sasa Habiba, mbona maswali yako yanakuwa kama maswali ya kiuni? Mtu anaingia chooni, unataka afanye nini sasa?
Nataka buku langu.
Habiba, mimi maisha yangu tu wenyewe ni maisha ambayo ya ugaigai, naishi kwa kumuomba sana Mungu mimi, naishi kwa ugai ugai mimi, sina hata hela.
Huo ugaigai wa kwako mwenyewe.
Sasa nakupa nini?
Unajua choo kinyonya kwa shilingi ngapi kila mwezi? Unajua nakisafishia nini mule? Nye vipi nye? Nye wewe uogopi?
Habiba, nikujambie jioni.
Jamba hapa hapa, kunya hapa hapa, chooni uende.
Sikiliza Habiba, mimi baadaye nahisi nitatoka, nitaenda kabisa kwenye mishe zangu mawili matatu, nitaingia kule hata kwenye mashimo kuchambua mitaro, nitafanya chochote imradi nipate hela, nitakuja kukulipa wewe.
Hiyo mitaro kachambua huko huko. Mimi nataka buku yangu. Kuingia buku kutoka buku. Unataka unikope sasa hivi? We mshenzi nini wewe?
Habiba, mimi nafanya nachokijua. Maji yenyewe tu umeninyima, umeninyima maji, angalia mimi naendea nini?
Ona ulivyokuwa una hata haya. Haya maji haya unaenda chooni unaendea kivipi? Hebu shikaga, shikaga.
Habiba, hebu niache kwanza, niache bwana.
Wewe, yani kama unajitoa akili, jamba hapa hapa, kunya hapa hapa.
Habiba.
Wewe unajifanya chizi.
Nini?
Kama kunya kunya.
Habiba, unataka nini kwanza? Je, si umeamua kunizalilisha na mimi najizalilisha. Si umeamua kunizalilisha Habiba, mimi najizalilisha mimi.
Wewe umeshaona unajiza. We.
Nifanye nini unataka?
Sikiliza we. Nenda chooni, nenda chooni. Nenda chooni.
Unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini?
Nenda chooni.
Acha.
Ume na panosi. Ume na panosi. Kanjambia mama mwenye nyumba ume na panosi. Nasemaje? Umo chooni usitoke, baki umo umo. Wewe uogopi?
Au basi usinjibu, nishajua.
Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndio suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.